Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Rupo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga.
Yes, of course, dirisha kubwa la usajili hapa nyumbani Tanzania bado limefunguliwa na zimesalia siku chache kabla ya dirisha hilo kuweza kufungwa. Kumekuwa na tetesi nyingi ambazo zinamhusisha Simon Msuva kuweza kujiunga na kikosi cha Yanga Afrika. Ukitazama mashabiki wengi wa Yanga Afrika wanatamani kuweza kuona welcome Simon Msuva pale ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, lakini pia hilo dili tayari lipo mezani mwa kikosi cha Yanga Afrika. Kinachosubiriwa sasa ni kuweza kukamilika kwa makubaliano, lakini pia maongezi ambayo yanaendelea baina ya pande mbili. Nazungumzia uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika pamoja na uongozi wa management nzima ya Simon Msuva. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Karibu sana tuweze kuendelea kukupa tetesi, lakini pia huu usajili wa Simon Msuva pale kunako kikosi cha Yanga Afrika, na zikiwa zimesalia siku chache kabla ya dirisha kubwa la usajili hapa nyumbani Tanzania kuweza kufungwa. Unaambiwa bado viongozi wa Yanga Afrika wanaumiza kichwa kuweza kuipata saini ya Simon Msuva kuja kutumikia Yanga Afrika pale kikosi chao, na unaambiwa tayari mpaka sasa hivi mazungumzo yamekwisha kamilika. Kitu ambacho kinaferisha au kinakwamisha usajili huu kuweza kukamilika basi ni vitu viwili: kiasi cha usajili ambacho Simon Msuva anakitaka, lakini pia kiasi cha mshahara ambacho mchezaji huyo anakitaka kuweza kulipwa ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Shilingi milioni 35 kwa mwezi ndicho kiasi ambacho Simon Msuva ameweza kufikia hapo. Hataki chini ya hapo mshahara ambao utalipwa chini ya mwezi. Lakini pia Yanga Afrika wanataka kumlipa shilingi milioni 25 kwa mwezi. Ni kiasi ambacho Yanga Afrika wapo tayari kuweza kukitoa kumlipa Simon Msuva kama mshahara wake wa mwezi. Lakini pia kiasi cha usajili ambacho anakitaka Simon Msuva ni pesa ndefu sana, hasa ukizingatia kwa ligi hapa nyumbani Tanzania na ligi ambazo Simon Msuva ameweza kuzicheza kwa miaka hivi karibuni ni tofauti kabisa. Hivyo Simon Msuva hataki kuweza kushuka dau zaidi ya kile ambacho alikuwa anakipata nje ya nchi, na ukizingatia miaka hivi karibuni uongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika umekuwa na mahusiano mazuri na mchezaji Simon Msuva, hasa ukizingatia tangu rais wa kikosi cha Yanga Afrika, mnamzungumzia Engineer Hersi Said, aweze kushika madaraka hayo kuongoza kikosi hiki, basi moja kwa moja unaambiwa pale Simon Msuva huenda akarejea siku sio nyingi na akatangazwa kuwa mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika. Kinachosubiriwa zaidi ni kiasi cha mshahara, lakini pia endapo Simon Msuva ataridhia baadhi ya vitu ambavyo anavitaka na Yanga Afrika wakafikia mwafaka, basi moja kwa moja huenda tukamwona Simon Msuva katika msimu wa mwaka 2023-24 akirejea tena kunako kikosi cha Yanga Afrika mara baada ya miaka ya huko nyuma kuweza kuichezea kwa mafanikio makubwa timu ya Yanga Afrika. Yanga Afrika mpaka sasa hivi imekwisha kukamilisha usajili wa wachezaji kadhaa wa kigeni, lakini pia bado wanaendelea kukiboresha kikosi chao ikiwa ni siku chache zimeweza kusalia kwa dirisha kubwa la usajili hapa nyumbani Tanzania kuweza kufungwa, bado wana nafasi ya kuweza kuboresha dirisha hili la usajili, dirisha kubwa nazungumzia kikosi chao ambacho kitaenda kuwasaidia kuweza kutetea makombe ambayo waliweza kuyachukua katika msimu wa mwaka 2023-22, na hasa ukizingatia kitu ambacho kinawapa kigugumizi Yanga Afrika ni kuweza kuondokewa na wachezaji ambao walikuwa wakisaidia Yanga Afrika. Pengo kubwa lipo kwa Fiston Kalala Mayele, lakini pia kwa wachezaji kama Yannick Bangala Litombo kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga Afrika ndicho kitu ambacho kinawafanya viongozi wa Dar es Salaam Yanga Afrika waweze kuingia sokoni Kuweza kutafuta wachezaji wengi wa akiba ambao wataisaidia Yanga Afrika kuweza kupambania makombe ambayo waliweza kuchukua katika msimu uliopita, lakini pia kuweza kuvunja rekodi na kuweza kurudia tena kucheza kwa mafanikio katika michuano ya kimataifa. Nazungumzia msimu uliopita waliweza kufika kunako hatua ya nusu ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Msimu huu wapo katika michuano ya kombe la klabu bingwa ambako Simba na Yanga zinaipeperusha vyema bendera ya Tanzania kunako michuano hiyo. Na huko unakutana na vigogo ambao pasipo na shaka unahitaji kuwa na kikosi bora, lakini pia kikosi kipana ambacho kitaenda kukusaidia kuweza kupata ushindi kwenye michezo ambayo utazidi kuifanya, lakini pia michezo ambayo utazidi kuicheza katika hatua ya awali, hatua ya makundi. Ukibahatika kuweza kuingia katika hatua ya robo finali, nusu finali, basi moja kwa moja unahitaji kikosi kipana ambacho pasipo na shaka kitaweza kukusaidia kuweza kufanya mengi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kitu ambacho kimeweza kusalia ni makubaliano ndani ya hizi pande mbili, Yanga Afrika pamoja na mchezaji mwenyewe kuweza kusalia au kuweza kumwaga wino ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Hapo awali Simon Msuva aliweza kusema kwamba yeye hayupo tayari kuweza kusalia na kucheza ligi kuu Tanzania bara, anahitaji kuweza kupata muda na kuweza kwenda kucheza mpira kulipwa nje ya mipaka ya Tanzania, lakini mpaka sasa hivi unaambiwa ofa ambazo amekwisha kuzipata za nje ya nchi ni ofa ambazo zina pesa ndogo, lakini pia unaambiwa pale kunako kikosi cha Yanga Afrika kuna dau ambalo kidogo huenda Yanga Afrika wakiweza kujitetea, lakini pia wakaweza kuongeza dau, basi moja kwa moja ataweza kusalia na kuweza kurejea tena ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Tuweze kutegemea ujio wa Simon Msuva ndani ya kikosi cha Yanga Afrika kwa mara nyingine. Tunaona kiwango cha Simon Msuva katika timu ya taifa ni kiwango ambacho pasipo na shaka shabiki lakini pia mwanachama na mchezaji yeyote au mdau yoyote wa soka hapa nyumbani Tanzania atasapoti kwamba akija Simon Msuva pale kunako kikosi cha Yanga Afrika, basi moja kwa moja kuna vitu ambavyo ataenda kupush na kuviongeza kwenye hiki kikosi cha Yanga Afrika ambacho kipo chini ya kocha Gamondi, kocha ambaye ni mgeni lakini pia anahitaji kuwa na kikosi kipana ambacho ataenda kukitumia katika msimu wa mwaka 2023-24. Tuweze kuzingatia kwamba Yanga Afrika inahitaji kuwa na kikosi kipana ambacho kitaenda kuwasaidia katika michuano ya kimataifa, michuano ya kitaifa. Tunaona hapa nyumbani katika msimu uliopita waliweza kuchukua takriban makombe yote ambayo Yanga Afrika walikuwa wakiyashindania, lakini pia kwa mafanikio makubwa waliweza kufika mpaka hatua ya fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo katika msimu huu wanahitaji kuwa na ushindani sahihi, ushindani mkubwa wa kikosi ambacho kitaenda kutetea hayo makombe. Mimi sina la ziada, nitaendelea kukupa update zote za kimichezo juu ya hili sakata la Simon Msuva, endapo atarejea ndani ya kikosi cha Yanga Afrika au dili litaweza kufa, basi moja kwa moja cha kufanya hakikisha kwamba unaungana nasi katika channel hii. Tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana kwako ambaye umekwisha kubonyeza neno subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Habari za kimichezo na burudani zote utazipata hapa.